Na kama umekuja hapa ukisikia kiongozi anaongea kama upendi, haina haja upige kelele. Wacha wale wanasikia wasikie, alafu wewe utaka kusikia usisikie. Wacha kutusimamisha hapa roho na usisimamishe roho na utuzie uoga. Mambo lazima tuongee na watu wetu wafanye nini? Wasikie. Bwana CS, ukweli wa mambo ni kwamba tumeona maendeleo. Sasa hii tunaongea vijana 200 kutoka hapa Makadara, 200 kutoka hapa Embakasi South. Nashukuru President ameongeza tena, ametuongezea tena 200 hapa, another 200 pale. So watakuwa 400 400. Nimesikia vile Ali amesema, Ali Youth for Youth, na hiyo mimi naunga mkono CS. Ende waambie President hiyo mshahara atoe kwa 500 aweke kwa 1000, kwa sababu hao vijana wa sasa, vijana oye, vijana wa saa hii wako na madem na wako pia na mawaifu, wana majukumu mbalimbali, si ndio? Na siku hizi dem hataki chipo funga, dem hataki chipo funga, dem anataka kabawe chipo ile ya maana. So toa so tano, weka ngiri, vijana wachangamke. Jambo lingine, sisi ni watu ODM na kiongozi wetu baba anaenda next week kule Ethiopia kwa mambo ya uchaguzi wa AU. Na tunataka kushukuru CS, salamu zetu pelekea president kwa sababu president atavote next year, next week kwa sababu ya uchaguzi wa AU. Na hiyo tunamshukuru kwa sababu vote yake ni ya Raila Amolo Odinga. Sisi tuna support broad based government. Kuna wale wanayumba yumba huku na kule. Sisi msimamo wetu iko na itakuwako na itabaki hivyo. Tutabaki kwa broad based government na tuko nyuma ya William Samoei Ruto. So kama kuna mambo mengine itatokea tu. Tunamshukuru ametupatia 58 million kila MP kwa sababu ya kujenga madarasa. So mambo mengine tusiambiwe tuone, na si watu wa mtaani hatuna ukabila, si kweli? Tusichanuliwe na tuzuie mauoga. Watu wa kuzua uoga walishaenda ushago. Sisi CS umekuja hapa, sikia mambo yetu. Recruitment ya polisi consider vijana mtaa, recruitment ya jeshi consider watu wa mtaa. Tuna kwa sababu kuna zile masenta mnaweka za recruitment hapa mtaani na kule City Stadium, na unaona wanachukuliwa kule, wale wanachukuliwa kule ni watu wa ushago. Wacha watu wetu wa mtaa wakwe makarao, watu wetu wakwe makea na watu wetu wakwe kule ndani ya serikali, na ndio sitasikia vizuri. Ndio ikifika 2027 kazi itakuwa rahisi na njia itakuwa nywee. Mambo mengine tunataka kusema kwamba hapa kwa mambo ya Ruben, hizo recreation centers zitajengwa hapa. Tumekuwa na rais, sisi wenyewe kama wajumbe wa Nairobi tumeongea, na sisi nataka kusema hivi, sasa hivi watu walishapiga kura 2022, kura ingine 2027. So mambo ya 2027 itatokea yenyewe kule mbele. Na CS uko hapa, wewe ni mtu wa serikali, umekuwa mbunge, umekuwa senator. Wewe uza mambo yako hapa, utuambie mambo yako na usiogope. Hapa ni broad based government, na hiyo ndio si tuko na tutasupport mpaka mwisho. Na pia mwisho nataka kushukuru our CS Mheshimiwa Omollo hapa. CS wetu amefanya kazi mzuri hasa hapa Nairobi, ametuunganisha, ametuonyesha maendeleo ile serikali inafaa kufanya. So ukikuja hapa ukileta hizo kisirani zako, ati wewe unapiga.